Nawapa ushuhuda wa pili. Kiongozi wetu huyu alionyesha umakini, utulivu na ujasiri mpaka tukavuka. Maeneo mengine mengi, matukio hayo mawili yakitokea, na hasa katika nchi zetu ambazo bado zinajijenga, huacha maafa makubwa, mataifa husambaratika. Leo taifa letu sio tu lina amani, lakini ni taifa moja. Na mimi ni mtafiti pia, nadhani msingi wa sifa hizo umetokana na uwezo wa Chama cha Mapinduzi kuwaandaa viongozi. Na kwa hiyo sio sifa zake peke yake, ni sifa za chama chake kilichomuibua, kilichomlea na kumpa misimamo, na yeye akaisimamia. Kwa hiyo huyu sio mgombea bora wa urais, ni mgombea bora wa urais wa chama bora. Jambo la pili la kifalsafa na kiitikadi kwa sera za CCM ni swala la usawa wa binadamu. Na usawa wa binadamu, ndugu yangu, haumaanishi kwamba binadamu wote tutengeneze usawa, tuwe na kimo kimoja. Hapana. Haimaanishi kuwa na rangi moja wala jinsia moja. Hapana. Haimaanishi mapato yanayofanana. Hapana. Usawa wa binadamu kwa mujibu wa itikadi na falsafa ya CCM ni kuheshimu utu wa kila binadamu, awe mrefu au mfupi kama mbilikimo. Katika swala la heshima ya utu wake, yeye ni sawa, hao wote ni sawa. Na ndiyo maana ukisikiliza hiyo habari ya shule, maji, afya, CCM haiwezi kufanya tofauti. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinajenga shule, zahanati, vituo vya afya, kutoa maji, mawasiliano na maeneo mengine ili kulinda heshima ya utu wa watu wote.